Jina la Yesu Kristo,
I greet you in the name of Jesus Christ. Now the task has begun. It is a huge task that God put within our hearts.
mioyo yetu.
This is the dream of people of here. Dream to thank God because He is the one who created us in this world. He made us who we are today. EAGT Lumala Mpya has started a project of building a new church because the older one does not suit people's demands anymore. It is not late for children, youth, elders, good Samaritans here to work hard and build a church which will not only be a place for worship, but a symbol to generation and a symbol of thanksgiving, as how Pastor Dr. Moses Kulola, a leader of EAGT Lumala Mpya, says.
Nimekuja mbele zako kwa sababu ninataka kueleza lile ambalo limo ndani ya moyo wangu kwa niaba ya kanisa lote.
I'm here because I want to explain the feeling on behalf of the entire church. I have been a pastor for the couple of years now.
Nimekuwa katika kazi ya Mungu
I have witnessed how God is helpful to us.
Mungu akisaidia, akifanya kazi ya Mungu vizuri.
I have confidence and believe that God is going to bless you.
Kwa hiyo nina ujasiri na moyo wangu, na ninaamini kama alivyokubariki alivyotubariki sisi, hata wewe amekubariki.
The church you use this moment built around 1980s.
Kanisa letu
During the construction of this church, it was constructed with old technology of 1980s.
ambalo tunalitumia sasa hivi limejengwa miaka ya, na sasa hivi ndio tunaweza tukaona tofauti kidogo.
And now you can see the difference of church building is too short.
Kwanza kanisa lilijengwa likiwa ni fupi, halina urefu wa kwenda juu.
In the year 1990s, it seems to be perfect. This is because there was a few number of worshippers.
Kwa miaka 80 lilikuwa linaweza kabisa, lakini pia idadi
We have three mass. The first starting 6 a.m., second mass 7 a.m., and the last one starts from 10:30 up to 2 noon.
iliyokusudiwa ukilinganisha na sasa hivi na ilijengwa ni kanisa dogo uwezo wa kuchukua watu wachache sana.
We did this because of rapid increase of the number of people.
Sasa basi, baada ya kuwa tumeendelea na kazi ya Mungu, tumejikuta tuna watu wengi kanisani.
That's why we need a new church that will accommodate people effectively to fix the existing problem. It is not even health for this number of people to worship in small building.
Tuna idadi kubwa ambayo inaweza kufikia watu 700 na zaidi, na ikasababisha kanisa liweke programu tatu.
We have tried to add some fans for the air circulation, but still it is not helpful. But also during the rain season, water gets in through the old roof and more water gets in through the right side door.
Katika Sunday tunafanya ibada tatu. Ya kwanza saa 1, saa 12 asubuhi, nyingine inaanza saa 1, nyingine inaanza saa 4:30 mpaka saa 8.
We also have 4 choir, which our small church does not support them to perform effectively.
Kwa nini tumefanya hivyo? Ni kwa sababu ya idadi kubwa ya watu iliyopo.
Moreover, we have a large number of children in our church.
Sasa na hii ndio inatupelekea tunahitaji kujenga.
Here, people work hard together, at least to reduce some unnecessary expenses of hiring the workers. And most of them are busy with their own daily routines, but they never forget that the project needs their efforts.
Tulianza kazi hii mwezi Novemba kwa hatua hii ya kujenga nguzo upande wa kulia na upande wa kushoto, lakini sasa tumesimama kupisha sikukuu za Krismasi na mwaka mpya, na baada ya hapa tutaendelea.
We began this project on November, starting with building pillars on the right and left side.
Saiti hii ina changamoto mbili kubwa.
Now we leave for a moment to let Christmas and the New Year festival pass.
Kwanza, ina maji yako juu sana, ile water table ya hapa iko juu sana.
After holiday season, we will proceed.
Kwa hiyo kwa upande mwingine gharama za ujenzi wa msingi zinaongezeka.
The site has two challenges. First, the water table of this area is not much deeper from ground level.
Na kingine saiti hii pia ina mteremko mkubwa.
Second, the deeper slope from point A and B, which rise the difference of 2 meters and 40 centimeters.
Ukiangalia pointi ya kwanza na ya mwisho kuna tofauti kama ya mita 2 na sentimita 40.
All this add construction expenses.
Kwa hii nayo itasababisha msingi kuwa na gharama kubwa, lakini kwa ujumla gharama zote kama nilivyozipanga na kuziainisha zinafika kiasi cha dola 350,000 ambayo ni sawasawa na shilingi milioni 750 za Kitanzania.
The project in general need more US dollar 300,000 equal to 750 million. If everything goes as we planned, we expect to finish this project within 3 years, in the meaning that people may start using it.
Kwa hiyo tunategemea hii kazi, kama hatutapata shida, tunategemea ndani ya miaka mitatu itakuwa imekamilika yote, kwa maana ya sasa jengo zima kuanza kutumika kama kanisa na ofisi zake na sehemu zingine ambazo zimepangwa katika mchoro wa jengo lenyewe.
At the back of this building is where the church offices will be located, offices for workers, pastor and other important activities of the church.
Jengo hili litakuwa na ofisi nyuma ya kanisa ambayo itakuwa na ofisi za wafanyakazi, pasta na watumishi wengine wa kanisa.
There will be toilets for men and women and children on the front side of the building.
Kutakuwa na toilet kwa kina mama, kina baba pia na watoto. Lakini kwa mbele kutakuwa na ofisi ndogo ndogo za wa vijana, hasa watu wa chepo. Kutakuwa na sehemu ya watoto Kutakuwa na sehemu ya burudani, kutakuwa na sehemu ya kina mama wenye watoto kunyonyesha, kukaa mahali na kunyonyesha watoto wao wakati ibada ikiendelea.
It will have a small office for youth, also place for children, place for amusement, place for women to breastfeed their children while the mass is proceeding.
Lakini pia kutakuwa na sehemu za chini ambazo tutaweka maduka na sehemu zingine za kina baba, labda jioni kuja kukaa hapa na kupumzika, kubadilishana mawazo na kuzungumzia neno.
It will have shop and so on. The entrance road to the church will be here, and inside will be a slope from back to front.
Kama unavyoliona jengo hili kwa mbele huwa ni kule ambapo
The slope will support everyone to see what is going on during the mass.
barabara inatokea. Kwa hiyo watu watakao wanaingilia kutoka kule, wanakuja wanaingia ndani, na kwenye madhabahu patakuwa chini.
After the project is complete, people will get the whole picture.
They have made it possible through manpower, and they have also contributed some amount of money for the constructions. Mr. Joram is youth leader. He says they are eager to accomplish what they have already started.
Sisi kama vijana kwanza tumeweza
As youths, our contribution here is manpower. Before the beginning of the construction, we participated in cleaning the field area, digging building pillar holes. It is our effort that up to now everything is in place and even building pillars are ready.
na nguzo zimeshasimama.
Mr. Jackie Makindile is the church advisor and here had something to emphasize.
Kanisa letu lilianza miaka ya nyuma, miaka ya 80, na idadi ya watu walikuwa ni watu.
Our church exists since 1980 with 20 members only. Now for special case we join with other members for commemoration here inside and outside the church building. This particularly lead to an increase of people. Therefore, our church cannot afford to keep this number of people for our mass service.
Thamani ya jengo ni milioni 750 au dola 300,000.
This project cost more than 750 Tanzania shillings or 300,000 US dollar.
Kwa hiyo ukipunguza pale, ukiangalia kwa dola tumeshapunguza kidogo, tunapungukiwa kama dola 290,000 au kwa hela Tanzania ni milioni 725 ambazo zimepungua.
We have contributed some amount for ourselves, but we still need 720 Tanzania shillings to accomplish this project.
Ukiwa tayari kutusaidia, basi unaweza ukatuma msaada wako, mchango wako kwa fedha katika benki ya account number yetu ya EAGT Lumala Mpya Ujenzi Project, account number 5211184830 na swift number, swift code is EQBLTZTZ.
I hope you are ready to help us. You may send your contribution on
Asante sana na Mungu akubariki sana.
For more information, you may contact Pastor Dr. Daniel Moses Kulola, phone number 0767749040 or an email address pastordanielmoseskulola@gmail.com.